السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. أيها المسلمون الكرام، إنا لنفرح بالأيام نقطعها وكل يوم مضى نقص من الأجل. Masiku yanapopita mwanadamu huwa ana furaha. Leo ni Juma, pengine alikuwa akisubira na mipango yake, mwingine ana hamu ya kesho kwa sababu ana barnamiji fulani, mwingine ana hamu ya Jumapili kwa sababu ni ijaza, atatembea na familia yake kwenda huku na kule. Inna lanafrah bil ayami naqta'uha, sisi twafurahi kwa haya masiku ambayo kwamba twayapita, twayakata, twayamaliza. Lakini wa kullu yawmin mala naqsun min al-ajali, kila siku ambayo kwamba yapita ndiyo kupungukiwa ni umri, ndiyo kwa karibu na akhira. Kwa hiyo kwa hali kama hii ambayo hakuna yoyote aweza kuikanusha, tuna wajibu tuwe ni mustaiduna atamma al-istidad bil yawm al-akhirati. Maudhui ya kuzungumzwa ni mengi na ya kusemwa hayamaliziki, lakini mtu anapokusharifisha kwa kukupa sikizi lake, na wewe msharifishe kwa kumpa mazuri. Yeye amekupa athmana ma yamlik, wa athmanu ma yamliku al-insani waqtuhu, thamani zaidi ambayo amiliki mwanadamu ni wakati wake. Kwa hiyo mtu anapokupa wakati huwa amekupa athmana ma indahu wa athmana ma yamlikuhu. Sasa na wewe kuna wajib uangalie athmana ma indaka wa anfa wa ahsan, umpe mtu kama yule ambaye yeye amekupa athman ma indahu, nao ni wakati wake. Maudhui ambayo tunapenda kuwazungumzia leo ni husnul jiwar wa adabul jar. Husnul jiwar, ujirani mwema, wa adabul aljar, na adabu za jirani katika Uislamu. Yaweza kuonekana labda ni maudhuun sahalun wa khafifun wa basit, lakini tukirudi katika an-nususul qur'aniyatu na tukirudi katika al-ahadithu an-nabawiyya, tutaona maudhui haya ni kinyume na vile wengi katika sisi Waislamu tunavyochukulia. Maudhui ya jirani, adabul jiwar, katika dini yetu ya Kiislamu zina uzito mkubwa sana, na pindi unapozisoma zile nusus kisha ukawaangalia wale Waislamu alladhina khutibu bitilka nusus, wale waliohutubiwa kwa aya zile za Qur'ani, wale waliohutubiwa kwa hadithi zile ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utaona bainahum wa baina tilka nusus kama baina al-mashriqi wal-maghrib, baina yao na zile nasi utaona kuna umbali mkubwa. Walakin ba'udat alayhim ash-shuqqa, masafa ni marefu, kuna umbali mkubwa baina ya al-mukhatabun wa baina tatbiqihim lidhalika al-khitab, wale waliohutubiwa na kutabikishwa kwao ile khitabu ambayo kwamba wamehutubiwa kwayo, utaona kuna umbali mkubwa sana. Mola Subhanahu wa Ta'ala hakuna la kheri lolote illa wadallana alayhi, Na hakuna baya lolote illa wahadharana minhu, ila ametutahadharisha nalo. Zuri lolote ametujulisha na akatulingania kwalo, na baya lolote Mola Subhanahu wa Ta'ala hadharana minhu wa nahana anhu, ametutahadharisha nalo na akatukataza. Sayyiduna Salmanu al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu ardah, katika masahaba wenye asili ya Kifursi, na Mafursi kama tunavyojua katika dini wamefanya kazi kubwa kabisa, masala ambayo tuliyazungumza katika baadhi ya darasa zetu za al-Aqidatu Tahawiyya, na leo insha Allahu taala baada salati al-maghrib darasa letu litaendelea, na tutakuwa vile vile na sehemu kubwa kuwazungumzia mafursi na dori lao katika kuutumikia Uislamu. Sayyiduna Salmanu al-Farisi atuambia Mtume sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kula kitu mpaka hali ya mtu kuwa yuko faragha fil hammam. Saa unapokuwa uko choni ni wewe tu, huna mwingine pale, lakini hata adabu za pale umefundishwa: ingia namna kadhaa, fanya namna kadhaa, toka namna kadhaa, soma dua kadhaa. Sasa ikiwa Uislamu umekufundisha mambo mpaka ya faragha ya choni, kweli Uislamu utakuacha wewe na mwendani wako katika safari, wewe na mwendani wako katika kutangamana, wewe na jirani yako? Uislamu hauwezi kukuwa tafarigh ukafanya lile utakalo. Lazima utaingia kati yako Uislamu uwe ndiyo alhakam, wenye kuamua fanya kadhaa usifanye kadhaa, na wewe fanya kadhaa usifanye kadhaa. Mola atuambia katika Suratu Nisa, aya ndefu ambayo ina masaili mengi sana aya hii, waabudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibn sabil wama malakat aymanukum. Kila kifungu chataka juma lake mbali. Waabudullah, tukitaka kuizungumzia hizi dakika tulizonazo 30 hazitutoshi. Masala ya ibada na umuhimu wake katika hayatul muslim. Kisha baada ya Mola kutuambia waabudullah, akatuambia wala tushriku bihi shay'a. Na wanaozuoni katika kutufundisha kwao katika ilmu al-usul watuambia al-amru bishai'i nahyun an liddihi. Kaida, unapoamrisha kitu huwa ushakataza kinyume chake. Hii ndio kaida. Mwenye kuamrishwa jambo huwa kinyume cha jambo lile huwa shakatazwa. Lakini saa nyingine utaona ni maajabu kwamba Mola atuamrisha jambo na kinyume chake pale pale akatukataza. Hatuachi tuelewe kwa akili tu kwamba nimeambiwa fanya hivi, maana yake nisifanye hivi. Kwa umuhimu wa ile hali, Mola atuambia jambo, atuamrisha na kinyume chake akakataza, wakati hata asingekataza tungelifahamu kuamrishwa hili maana tusifanye hili. Waabudullaha, muabuduni Mwenyezi Mungu. Maana kinyume cha ibadatullah ni alishraku billah, asomwabudu Mwenyezi Mungu maana amefanya lingine. Kwa hiyo Mola atuambia waabudullaha wala tushriku bihi shay'a, mwabuduni Mwenyezi Mungu msimshirikishe na kitu chochote. Wabilwalidaini ihsana, hapa kuna ibada waabudullah yataka maelezo. Wala tushriku bihi shay'a, shirki nayo pia yataka maelezo ili tufahamu shirki ni kitu gani. Sio kama leo namna tunavyosikia wengine, alladhina bitalahumullah, wao kwao kila kitu ambacho kwamba la yuwafiqu hawahum, basi utaona ukitolea hukumu ni shirki kadha, hiyo ni shirki, hiyo ni shirki. Taban shirki iko, lakini ni nini shirki? Kwa hiyo ni jambo na ni suala nalo lataka ufafanuzi. Waabudu llah wala tushriku bihi shay'a wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili muwafanyie ihsan. Wazazi wawili nao ni maudhui yatakayozungumzwe. Alaquna liabaihim, wenye kuwaasi wazazi wao.
Wenye kuwaasi mama zao wamejaa fi duniana hadhihi, katika dunia yetu hii. Ni maudhui inayotaka kufahamishwa, lakini leo tuna janibu fulani, kwa sababu haya mengine tushawahi kuyazungumza katika juma kadha wa kadha, lakini suala la husnul jiwar wa adabul jar ni suala hatujawahi katika minasa hii kulizungumzia. Kwa hiyo leo ndio tumehusu maudhui ya kulizungumzia suala hilo. Mola ametaja mambo hapa, wabilwalidaini ihsana wabidhil qurba waliyatama walmasakin waljari dhil qurba. Hapa ndio Mola anza kutajia masala ya jirani, na majirani wamewataja sampuli mbili, waljari dhil qurba waljari ljunub. Mola atuambia waljari dhil qurba, na jirani mwenye ukaraba. Kuna mwingine ni jirani yako na ni familia yako, ni mtu wako, ni jamaa yako. Baada ya ule ujirani ulioko, kisha kuna na ukaraba ambao kwamba ni kitu kimeingia baina yako na baina yule. Na saa nyingine utaona dunia yetu ya leo tunayoishi, utaona watu pengine damu moja, watu kitu kimoja, ukimuangalia huyu ndio yule, yule ndio huyu, lakini wamefungiana milango, wamefungiana kauli, hakuna kuzungumza. Pengine lau tabahatha ani sabab, ukiangalia sababu ya watu wale kwa vile min atfahi alasbab, pengine sababu duni, sababu haina mbele haina nyuma, lakini imewafanya watu wale kutokurubiana, pengine hata salamu pia mmoja akimpiga mwingine haijibu salamu ile. Waljari dhil qurba, kuna na jirani dhil qurba, mwenye ukaraba, jamaa yako, damu yako, katika familia yako. Waljari ljunub, na kuna jirani mwingine aljaru ljunub. Mufassiruna watuambia aljaru ljunub, aljaru lbaid, ni jirani lakini ni wambali kinasaba, au ni jirani wambali. Kuna akwali nyingi wamesema mufassiruna. Waljaru ljunub ni aljaru lbaid, ni jirani ambao kwamba labda ni mbali nyumba yako na yake, lakini hamko karibu kama fulani. Au aljaru ljunub maana yake ni jirani tu, lakini hamna ujamaa, lakini ni jirani yako, mmepakana na yeye, pia ana uzito, na Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwishiria katika hii aya. Kwa hiyo aya imetaja waljari dhil qurba waljari ljunub, kisha Mola akatuambia wasahib biljamb. Angalia Uislamu, baada ya masala ya majirani na baada ya taksimu kugawanywa hawa majirani, kisha Mola akatuambia wasahibi biljamb, na kuna sahib mwendani wako biljamb. Yani biljamb ni yule ambao kwamba mko fi waktin muayyan, wakati maalumu. Kama hapa ukimwangalia huyu na huyu amekuwa majirani, lakini ni kwa ajili ya swala, swala ikimalizika kila mmoja hadha yushariq wa hadha yugharib, lakini sasa hapa wamekaa pamoja. Hata hilo pia lina uzito katika Uislamu. Yule ambaye kwamba mmesafiri pamoja ndani ya gari, kawa wewe na yeye ni siti moja, hata yule pia kuna uzito katika Uislamu. Wasahibi biljamb, wasahibi biljamb, mtu ambaye kwamba mmetangamana katika masomo tu, mtu pengine mmetangamana katika safari tu, mtu mmetangamana msikitini, pengine ukiingia ukabahatika kukaa na yeye, akiingia akabahatika kukaa na wewe. Wasahibi biljambi, hata yule pia kuna heshima lazima umwekee. Sio umekaa na mwandani wako katika siti ya safari kwenye basi, au umekaa na mwandani wako msikitini, ikawa wewe likupeka mguu huku ukirudisha huku, kufanya hivi kwenda hivi, yale pia hayafai katika Uislamu. Yule asahibi biljambi pia ana haki, lazima uichunge katika Uislamu. Ndio Mola akamtaja waljari dhil qurba waljari ljunub wasahibi biljamb. Masala ya ujirani ni masala ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam bayana lana ahamiyata hadhihi almas'ala, ametubainishia umuhimu wa masala haya. Mola ashatwambia na ashatuamrisha ndani ya Qur'ani, majirani katika aksam, ikiwa ni jirani kisha mna ukaraba ana haki, ikiwa ni jirani tu hamna ujamaa lakini ujirani ndio umewakusanya pia ana haki. Na haki ya yule na huyu hutofautiana. Yule kuwa ni jirani kisha ni jamaa, haki yake ina uzito zaidi kuliko huyu ambao kwamba ni jirani tu lakini hamna ujamaa, lakini na yeye ana haki. Na ndio wanaozuoni akatuambia majirani ni sampuli tatu.
Kuna jarun lahu haqqun wahid, kuna jarun lahu haqqan, kuna jarun lahu thalathatu huquq. Kuna jirani ana haki moja tu, ni nani? Ni yule ambao kwamba ni jirani tu, hakuna lingine. Pengine dini mmetofautiana, ujamaa hamna wewe na yeye, ni jirani tu, yule ana haki moja. Sio kwamba amenyimwa haki, la, amepewa haki yake. Kisha kuna jirani ambaye kwamba ana haki mbili, ni yule ambaye kwamba ni jirani, kisha baada ya ujirani na dini wewe naye ni moja, jirani yako Muislamu mwendani wako. Kwa hiyo dini yenu ni moja, kisha na ujirani umewakusanya, lahu haqqan, yule ana haki mbili. Kisha kuna jaru lahu thalathatu huquq, kuna jirani ana haki tatu. Kwanza ni jirani, kisha ni Muislamu, kisha kuna na ukaraba, ujamaa, jamaa yako, familia yako, yule haki zake ni tatu. Na Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa arlaha